Hamjambo wanafunzi? Habari ya nyumbani? Salama. Nadhani mmejipanga na safari ya kesho, field work. Sasa nawatakia kila la heri katika msafara wenu. Mimi sitoweza kuenda, mtaongozwa na kapteni. Muwe makini sana mfikapo huko, kuna mambo mengi, jihadhari sana. Nawatakia kila la heri, mwende salama, mrudi salama. Kapteni, karibu.
I hope kila mtu yuko sawa. Kama mlivyoambiwa na madam, kesho kuna hiyo safari ya school. So chenye kinahitajika, we should be smart. Tuvae vizuri. Another thing, respect. Usione mdogo basi mkaona kambe mweza nani, tuheshimianeni, sawa? So tuwe smart. Alafu kule msituni kuna masharti. Ile misitu ya siku hizi unajua ni ya kizamani na kuna vitu vingi vilivyoshwa na mababu zetu. You never know. Tukifika pale tupate masharti na tutimize kilichokipata kule. Hayo mengi au machache, twendeni tujitayarishe kesho mapema mapema. Sawa? Asante.
Oh my classic, the Stella's the hitmaker.
As you can see, time is not on our side. Kwa hiyo tunafaa kwenda sasa hivi. Sawa? So tuishieni.
Ona mone? Yeah.
Wazi.
Siko vipi?
Iko fiti, iko sawa.
Sasa tu ni basi.
Sana sana.
Ogopa mtu.
Fanya zoezi hata kutoka toka.
Alichoka kweli.
Shangaa. Sasa ni hivi jamaa. Kama tulivyokubaliana kule shuleni before tufike hapa, ni kwamba tuende na heshima. Tumefika msituni ndo hapa na kuna vitu vya wenyewe hapa ndani. Kwa hiyo tuchunge, tuhakikishe tunajichunga, sawa? Kwa hiyo tuingie njia alafu.
Wewe ni nani?
Mimi mtu mzuri. Karibuni kwenye msitu, lakini na masharti. Hauruhusiwi kuvuta sigara kwa msitu, na pia hauruhusiwi kupokea simu na kukojoa kwenye msitu. Asanteni, karibuni.
Joji.
Kuna maajabu kweli msitu.
Jamaa. Yaani tumesikia vizuri. Tuweni makini jamaa. Tuweze kurudi salama nyumbani. Twendeni. These are fossils. Understood?
Yeah.
So you have to record.
Oh, sisi kwa moja tumenao shule.
Hiyo.
Yeah.
Ah, hairuhusiwi kutoka hapa. So kama unaweza piga picha for reference sawa. Then tuendelea. Hey, kwa makini chunga.
Kuna miba zee huku.
Chungeni, chungeni jamaa.
Huu msitu achana nao.
Hapa ndo mahali kulitumika na wale Maumau. Wakati walikuwa majificho yao ni msituni, walikuwa wanakuja na watulia hapa. Hii ndio ilikuwa kama kampi yao. Wanapanga mikakati yao hapa, then wanatoka waenda kupigana ground huko. Wakimaliza wanakimbilia hapa kujificha. Ndio kama mnavyopaona. Hizo zilikuwa nyumba hizo.
Kweli bwana.
Unaionaje lakini? Sisi tuko poa. Tuko poa? Bye.
Niko chini kabisa.
Sasa jamaa. Poa, mtanisubiri dakika 2 tunarudi.
Hapo poa, haina shida.
Leo kumali kwa tisha bana.
Ah, sawa.
Kulikoni Captain?
Ah, sijali, ilikuwa zoezi.
Zoezi vipi?
Ah, mbio mbio tu kiasi.
Dakika 2 niko hapa naje.
Sisi kushtuka.
Wapi mwanangu?
Niko hapa.
Eh?
Niko hapa hapa.
Wapi hapa?
Chunga Hamisi.
Haya, poa poa. Msitu huo baba. Bwana, si Hamisi huyo.
Hamisi! Hamisi! Oh my God.
Tumefuata nini huku sisi? Watu wananibonga. Bwana hii joto jingi, shida zinatuandama.
Sikuogopi ujue mimi. Sawa? Sikuogopi. Sikuogopi mimi. Lazima nikumalize kwa mikono yangu miwili wewe.
Captain! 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 Ah!
Shindwa, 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 shindwa.